Kutana na Michelle Alozie, beki wa timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria Super Falcons, ambaye pia ni mwanasayansi. Alozie alizaliwa Apple Valley, California, lakini wazazi wake ni wa asili ya jimbo la Imo huko kusini mashariki mwa Nigeria. Alozie alikulia katika mji ulioko kusini mwa ukingo wa jangwa la Mojave na alihudhuria shule ya upili ya Granite Hills huko Porterville. Kipaji cha soka cha Alozie kilidhihirika mapema alipokuwa akisomea shahada yake ya kwanza ya microbiolojia katika chuo kikuu cha Yale huko New Haven, Connecticut. Mwanamama huyu alichezea Yale Bulldogs kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2018 akicheza mechi 49 na kufunga mabao 19 katika mashindano yote. Alozie alipata jeraha lililomlazimu kuhamia chuo kikuu cha Tennessee ambapo aliendeleza kipaji chake cha soka. Baada ya jaribio la Alozie kujiunga na timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria kufeli mara kadhaa, kocha wa Super Falcons Randy Waldrum aliyewahi kufanya kazi na Alozie kwenye kikosi cha Houston Dash alimualika mwanamama huyu kujiunga na timu ya taifa. Na mwezi Juni mwaka 2021 Alozie alicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Jamaica. Lakini usilolifahamu ni kwamba mwanamama huyu ni mwanasayansi na tofauti na soka, Alozie ni mtafiti wa saratani katika hospitali ya watoto ya Texas huko Houston, Marekani. Wachezaji wenzake humuita daktari, lakini ukweli ni kwamba digrii yake ya kwanza imempa ujuzi wa kufanya kazi kama mtafiti, lakini bado haimpi haki ya kuitwa daktari. Alozie alihusika kwenye kikosi cha timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria kilichowashangaza Australia siku ya Alhamis katika mtanange uliokuwa na magoli 5 ukiwaacha wenyeji wa kombe la dunia la wanawake mwaka 2023 wakiwa wamevunjika mioyo yao baada ya mshambuliaji wa Nigeria Asisat Oshoala kufumania wavu dakika za lala salama na kuwasaidia Super Falcons kufuzu raundi ya 16 bora. Michelle Alozie ni mfano hai wa matokeo ya kujituma na kufanya kazi kwa bidii, na inaripotiwa kwamba mwanamama huyu ataendelea kufanya yote. Alozie ni mwanasayansi, lakini pia dada huyu ni mwanasoka mzuri sana. Lakini pia nafahamu unafahamu ya kuwa ligi ya Saudi Pro imezidi kuwa kimbilio la baadhi ya wachezaji bora duniani, moja ya sababu ikitajwa kuwa ni maokoto. Mastaa wa soka wa kimataifa kama Cristiano Ronaldo, N'Golo Kante, Karim Benzema, Sadio Mane, Riyad Mahrez na wengine wengi wamejiunga kunako vilabu vya ligi hiyo inayoendelea kujipatia umaarufu duniani kote. Hii ndiyo listi ya wachezaji 10 wenye mshahara mkubwa zaidi kwa wiki katika ligi ya Saudi Pro kwa sasa. Ebana, namba 1 anaikamata Cristiano Ronaldo aliyejiunga na Al Nassr akitokea Manchester United, na Ronaldo yeye sasa anapokea paundi milioni 3.4 kwa wiki. Karim Benzema aliyesema hapana Real Madrid na kwenda Al Ittihad anapokea paundi milioni 3.3 kwa wiki pia. N'Golo Kante alikataa Chelsea na kwenda Al Ittihad kujiunga na Karim Benzema na kumfanya kuwa mchezaji wa pili kulipwa pesa nyingi zaidi kwenye kikosi hiko akipokea paundi milioni 1.6 kwa wiki. Sadio Mane akasema hapana Bayern Munich, akwenda Al Nassr kujiunga na Cristiano Ronaldo, na tunavyoongea mpaka hivi sasa Sadio Mane anapokea paundi 716,000 kwa wiki. Jordan Henderson alikivua kitambaa cha kapteni pale Liverpool na kwenda Al Ettifaq kwenda kupokea paundi 692,000 ili kwenda kujiunga na captain Liverpool Steven Gerrard ambaye ni kocha mpya wa klabu hiyo. Riyad Mahrez akasema nimetosheka na makombe ya Manchester City, akaamua kwenda Al Ahly kwenda kupokea paundi 604,000 kwa wiki. Kalidou Koulibaly yeye akasema naitumikia familia yangu na kwenye kuitumikia familia yangu pesa inamata. Akasema sawa, nitajiunga na Al Hilal kama mtanipatia pauni 576,000 kwa wiki. Wakakubali, Kalidou Koulibaly akavaa jezi ya blue. Marcelo Brozovic aliyetoka Inter Milan na kwenda Al Nassr anapokea paundi 403,000 kwa wiki. Roberto Firmino alisema asante sana Liverpool kwa heshima mlionipatia, lakini sasa na kwenda zangu Saudi Arabia kwenda kuchukua paundi 326,000 kwa wiki. Ruben Neves yeye alisema nyie nendeni mkiwa wazee, mimi nitakuja wakati bado kijana. Akaachana na Wolves akaenda Al Hilal kwenda kupokea pauni 288,000 kwa wiki. Na Ruben Neves ndiye anayetufungia listi hii ya watu 10. Namba 1 akija Cristiano Ronaldo, namba 2 akiwa Karim Benzema, namba 3 akiwa N'Golo Kante, namba 4 Sadio Mane, namba 5 Jordan Henderson, namba 6 Riyad Mahrez, namba 7 Kalidou Koulibaly, namba 8 Marcelo Brozovic, namba 9 Roberto Firmino na namba 10 ni Ruben Neves.
Na mwana SNS, hii ndio listi ya wachezaji wanaopokea pesa ndefu sana pale Saudi Pro League. Niambie, kama wewe ungetafutwa na klabu kutoka Saudi Arabia, ungekubali wakulipe kiasi gani ili uende kujiunga na klabu yoyote kutoka katika ligi hiyo? Naitwa Kubebeka Bernard na usiache kuifuatilia SNS.